Yes, tumerejea tena mara baada ya kuweka nukta ya pale ambapo tulikuwa tumeishia, mtazamaji wa Jehovah Jireh TV, na mada yetu ya siku ya leo, je, ni sawa kuweka mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii ama social medias? Unasema faida ni nyingi, kila kitu kwenye faida kina hasara.
Yeah.
Na mimi naweza nikasema faida ni nyingi kidogo na hasara ni nyingi pia. Yeah, sasa Witness, ulikuwa tumeishia pale.
Eh. Mm.
Unasema mdogo wako aliona sijui kuna mtu kamposti sijui kuachana nini.
Mm.
Sasa hivyo unaingia kwenye mahusiano ukiwa na akili kwamba mtakuja kuachana siku. Eh?
Yeah, kuna watu wanaingia. Hey, Queen Anet. Kuna mtu anaingia kwenye mahusiano na wewe, anasema huyu nakuwa naye kwa miezi 7. Baada ya miezi 7 tunaachana. Mimi namtafuta mtu mwingine. Yes.
Kwamba na ile sio amekwambia kabisa ni wewe mkataba wako ni miezi 7.
Hawezi kusema, akisema atakukosa. Kwa ili akupate kwenye kila eneo la maisha yake, inabidi kwanza akutengenezee uwanda kwamba you are my one and only. Ah, Queen Anet, I love you.
Wacha wewe.
Kwa anakutengenezea, yani Waswahili wanasema hivi, anakuvuta. Anakuvuta wakati wewe sasa you want to fry, anakuacha peke yako. It is not safe kwa mtu kukuweka kwenye mtandao. Kwanza nikwambie kitu, duniani we have many beautiful women.
Aha.
We have many handsome men. Tuna watu wote, afu duniani tumezidiana. Wewe una 5, mwenzako ana 10. Wewe una 10, mwenzako ana 50. Kwa unaposti mtandaoni for what purpose?
Sasa uone hapo kama akikupost anakutengenezea usalama. Yaani kwamba hata ile mkataba wa miezi 7 huo hauwezi ukawepo.
Hapana. Akili ya mwanaume, akili ya mwanamke. Hakuna kitu kiumbe chenye maamuzi yake binafsi ambao akiyafanya hadi Mungu anakaa pembeni, ni mwanadamu. Mwanadamu anaweza akafanya maamuzi, Mungu yuko mbinguni akashangaa, ha, imekuwaje? Kwa make sure kama mitandao ya kijamii unachukua ili ujifunze. Napenda kuna watu wanapika mtandao wa jamii, kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaweza ukachukua ile, wanapikaje, ukaleta kwenye mahusiano yako, ukampikia mtu ambaye uko naye mahusiano, ukampikia mume wako. Kuna watu wanafanya biashara za pamoja, mnafanya mbali na kuanza kupostiana. Sio lazima kupostiana kama unamuona kila siku. Kuna namna gani ya kupostiana?
Hivi Witness, unajua kwamba kuna couples ambazo zinatengeneza pesa mjini sasa hivi?
Yes.
Kwa hiyo sasa ile mimi naamini kwamba jinsi utakavyompeleka mjini ama jinsi ambavyo utaweka mahusiano kwenye jamii, mkaitengenezea chapa, unasema ukatengenezea chapa ama mkatengeneza kitu chenu kwamba haya ni mahusiano ya Witness na mtu fulani. Alafu mkaitumia hiyo sasa wanasema kujiinua kiuchumi, maana hiyo ni kuinuka kiuchumi pia. Kwa hiyo mpaka hapa faida ipo.
Baada ya kujiinua kiuchumi kuna maisha.
Aha.
What if kwenye maisha ya huyo mtu wewe haufiti tena? Unajua kuna mtu anaenda na wewe mahali afu kuna mahali akifika anaona kwamba haufiti tena. Umeona? Kwa kama ulivyosema mwanzo, hakuna kitu ambacho hakina hasara wala hakina faida. Kila kitu kina faida. Ni vizuri kutengeneza pesa kupitia kapo yenu ama kupitia muunganiko wenu, lakini pia waza baada ya kuanikana mtandaoni, je, litaendelea jambo jema hapo ama jambo litavunjika? Tuna watu wengi wameweka mahusiano yao hadharani kwamba nimeachana na mtu fulani, hatuko tena, afu baadaye nisameeni, nimerudiana. Yani kuna vitu, kuna sintofahamu kwenye mtandao wa kijamii ambao ukidumkia humo unapotea.
Sema watu wajue kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana. Sasa hivi watu wanatumia hiyo mitandao kuongeza followers, lakini pia kutafuta kiki.
Very true.
Unajua kuna mwingine wako kwenye mahusiano ama wapo kwenye ndoa, wana biashara ama kuna kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo watatumia ile nyanja kwamba tumeachana. Sisi unajua Watanzania wanapenda umbea.
Yeah.
Wanapenda umbea kuliko chochote. Kwa hiyo wakiweka ile kwamba kuna hatuko sawa kwenye mahusiano yetu, wanajua kwamba wakishafanya hivyo watu si mtawafuatilia. Yaani mtazima taa zote, mtawasha taa zao tu, mtawafuatilia. Kuanzia wameachana, kwa nini wameachana? Kumbe wao kuna jambo ama kuna kitu ambacho wanataka tu waje wakiachilie.
Yes, lakini people they have to know kwamba do not entertain social media. Yani usiziweke kipaumbele social media. Ndio kuna baadhi ya platform zimeunganisha watu, watu wameoana kupitia mitandao ya kijamii, lakini haimaanishi kukutana kwa yule mtu na yule mtu wake na wewe pia itakuwa hivyo hivyo. Yes, kapo hiyo unaoifahamu wewe wanatengeneza pesa. Wewe kwako wewe una uhakika kuwa inaweza ikatengeneza pesa. Na kuna baadhi ya wanaume hawawezi kuingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye tayari alishakuwa na mtu fulani afu akajitangaza sana.
Hawawezi.
Kuna watu wanaweza.
Kuna watu pia hawawezi.
Kwa sababu ili uonekane lazima pia ujitangaze.
What if wewe wa kwako yuko kwenye kundi ambao hawawezi, tayari ushampoteza mtu. Yaani usiwaze tu mazuri, waze pia na upande mwingine. Umejitangaza niko na fulani jamani, kuna wengine hadi watoto wa 2000, kama unasikia trending za watoto wa 2000. Mtu una wiki moja unamposti. Ninamshukuru Mungu amekuletea katika maisha yangu.
So kuna kitu kimoja nilikiona kwenye mtandao, ni kijana hivi ni mkubwa lakini ile sijua maumbile yale ni mfupi mfupi. Amepata sasa yuko amekuwa na mahusiano na dada mrefu kabisa, yani kamshinda urefu kila kitu. Sasa uone kwa kama watu wakiona hivyo itakuwa ile wata inspire watu kwamba you don't have to choose too much. Yani wewe usichague kwamba namtaka ambaye ni mrefu lazima tuendane tuwe weupe, tuendane hivi na hivi na hivi. Mimi kile kitu nilichokiona nikasema kweli true love bado ina exist.
Very true, lakini nimekwambia mwanzo wote tunavaa viatu, lakini namba yangu mimi ni 45, wewe yako 39. Umeona? Kwa ukileta 45 kwenye 39 yako utapwaya. Na mimi nikichukua 39 yako kwenye 45 yangu nitapwaya. Umeona? Mahusiano yako ni siri. Ndio maana alivyokufuata alikufuata faragha. Ndio maana kwenye ndoa mlienda kwa viongozi wenu wa dini, mlienda kwa padri, mlienda kwa makuhani, mlienda kwa siri, alafu baada ya hapo sherehe ndio mkapostiana. Kwa kila kitu ni siri. Nyumba yenye mafanikio ama mahusiano yenye mafanikio ama mahusiano ambayo yanadumu muda mrefu ni yale ambayo kila kitu wanaitana pembeni. Sio kwamba mtu birthday picha wanaitana pembeni, umekosea hapa, next time usifanye hivi. Wanawake tunapenda kuposti. Alafu pia tatizo la wanawake, akishapata mtu mpya anaposti haraka ili kumkomoa yule mtu yule ambaye alomwacha, kwamba umeniacha lakini ona Mungu kaniinulia mtu mwingine. No, ukijiona unaposti kwenye mitandao ya kijamii ili kumkomesha mtu fulani, wewe hujapona. Yaani ukijiona umeingia kwenye mahusiano mapya unamposti posti sana, unaposti ili weje? Ili yule ulioachana naye mwanzo aone kuwa umempata mtu mwingine. Ukiona unafanya kisasi, wewe bado hujapona.
Utajuaje?
Kaa chini, na kabla hujaingia kwenye mahusiano mapya, kuna mtu mwingine ni muhanga, mahusiano yako yamevunjika kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Wewe ni muhanga. Kaa chini, jianalyze, jitathmini, ulikosea wapi, ama shida ipo kwa huyo mtu, au ni vile ulikuwa unamtangaza tangaza sana, au wewe mwanamke ulikuwa unampampa sana pesa, kitu ambacho hakitakiwi. Kaa chini, jianalyze wapi ulikosea, kama shida ni ya kwake. Make money, tuko mwaka wa kustawi. 2025 ni mwaka wa kustawi. Make more money, jitafute kwanza ili anapokuja ule mwingine asione madhaifu ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Ni mbaya sana ana. Utakuta mtu ametoka kwenye mahusiano 10, yote yamefeli. Mahusiano 10 yote aibu.
Na yote aliyoweka mitandaoni.
Aibu. Aibu.
Yes, kwa mtazamaji wa Jehovah Jireh TV, mimi nikwambie sio sawa kwa kweli.
Yeah.
Yani sio sawa kuweka mahusiano yako mitandaoni kwa sababu
Japo inavutia, it sound good, you know.
yes, unasema kuna maisha ya mtandaoni afu kuna maisha halisi.
Very true.
Maisha unayoona mtandaoni ni kile kitu kizuri ambacho kimepambwa afu mtu anakiweka mtandaoni ili watu waweze kukitazama. Alafu kuna ule uhalisia. Ndio maana unakuta wengi wanakuwa wana depression, au wengine unakuta unasikia taarifa kajinyonga, kajiua. Kwa sababu gani? Nimesema kwa sababu gani? Unakuta kwenye mitandao ya kijamii wanaonekana ni watu wenye furaha. Yaani wana have fun, wanafanya nini, lakini deeply down ndani sasa wao ndo wanajua nini kinaendelea.
It is fake, you know.
Kuna couple moja niliona walikuwa vizuri wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Wanaenda yani ukiangalia unaweza ukasema wewe ni yatima wa mahusiano, yatima wa mapenzi kwa kweli. Kwa hiyo sasa ile watu wanavyoona wadada wakawa pressurized sana. Lakini wao kumbe ndani kuna mauzauza. Sasa ile imeendelea imeendelea, mwisho wa siku sasa ujue ukweli uoga, ukweli ndio uongo utatembea, lakini ukweli uoga unakuja kuonekanaga tu.
Very true.
Ikaja sasa kuja kuonekana kumbe sasa huyu kumbe yani ndani sasa hakumbe hawalali sehemu moja, huyu analala huku, huyu yuko huku, huyu ana makando yake, huyu naye ana makando yake. Kwa hiyo sasa unakuta kama kuna mdada sasa wakati huo wakati anatazama anaanza kusema ee Mungu wangu, akawa anatafuta mtu wa namna ile. Kumbe haujui ndani wanaishi. Kwa hiyo sio sawa kuweka mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ile ni faragha.
Yes.
Ile ni between you na ule mtu ambaye uko naye.
Kabisa.
Lakini pia kupitia mitandao ya kijamii Kuna wanasema hatuombei kutengana wala hatuombei kwamba mje mfarakane, lakini kuna mtu mmoja alisema, unajua kwenye mitandao ya jamii kuna wachawi wengi.
Yeah.
Yaani macho ya watu ama mtu kuguna tu, ule ni uchawi pia.
Alafu sio wachawi wengi pia, wajuaji, yani kule ukitaka washauri unawapata wengi.
Wengi sana. Yaani ile umeweka tu, mbona huyo kwa kumwangalia tu usoni, mbona kama sio mtu sahihi, wewe unajuaje?
Na huyo mtu hana nabii, hana kuhani, hana mganga, ni hisia zake tu, yani kazi waza hapa hawaendi hapa.
Yes, kwa hiyo unapoweka mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii unapunguza ile faragha, yani faragha inapungua.
Yeah, inapungua.
Na sasa hivi yani ndo unasema umesema technology imekuwa sana. Mtu imetanuka.
Imetanuka.
Mtu yuko ndani chumbani kavaa sijui nini, ashajiweka kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini pia inabidi viongozi na pia washaweka hiyo kitu kwamba kabla mtu ya kutumia mtandao husika hapate elimu kidogo. Watu wanajianika sana mitandao yao, kwenye mitandao yao ya kijamii watu wanafanya vitu vibaya. Hey, kiongozi mmoja alisema kuwa mitandao ya kijamii haifuti rekodi.
Yes.
Unaweza ukatuma picha yako mbaya alafu ukajua imetoka tu pale ukaifuta. Kuna mtu ameikamata au kuna mtandao fulani imeshikika. Kwa hiyo baadaye umekuja kuwa kiongozi mkubwa, mtu anaweka ubaya wako uliokuwa unaufanya zamani. Kwa hiyo make sure kabla hujaanika mahusiano yako, kaa chini kwamba it is hiki ni kitu safe kwa mahusiano yangu, ni je, hii kitu kitaleta afya ya mahusiano yangu ama italeta mtofauti hapa katikati. Kwa people hivyo.
Yes. Na mimi ninaamini kitu chochote ambacho kina siri ndani yake huwa kinadumu muda mrefu sana.
Very true.
Yaani kuliko kile kitu ambacho umekipublish. Kwa hiyo wewe mahusiano yako yawe siri yako. Kuna mwingine kaingia kwenye mahusiano usiku, asubuhi mtajua. Na ufanya uchunguzi wa mahusiano waga they don't last for long.
Haidumu.
Kwa hiyo make sure kwamba unapoingia kwenye mahusiano iwe ni between you na yule mtu ambaye uko naye ili kuweka usalama, lakini pia mtengeneze nyie namna yenu nyie jinsi wawili ambavyo namna mlivyoingia kwenye mahusiano jitengenezeeni ili muweze kuishi kwa muda mrefu. Kwa sababu ukisema uangalie mahusiano ya fulani waliendaje kupitia mitandao ya kijamii, mtajikuta mnafeli.
Very true. Mnafeli, mapresha yanaingia ndani.
Usiruhusu watu wanavyojiweka kwenye katika mitandao yakaja kudistract mahusiano yenu. Hayo ni mahusiano yenu between you two, na nyie wawili ndio mna uwezo wa kuyafanikisha yafike mbali ama yakazuiliwa yani yasifike mahali popote ile. Na hii ilikuwa The Queen's Voice ambayo kila Jumatatu na Jumatano marudio unaipata pale moja kwa moja.
Yeah.
Na leo tulikuwa na mada nzuri kabisa, wanasema ni sawa kuweka mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii. Sisi tutakuwa tayari kusikiliza pia maoni yako. Mimi nijaribu kuokota maoni sehemu mbalimbali na nikapata majibu, lakini pia na wewe mtazamaji kupitia kipindi cha The Queen's Voice unao nafasi ya kutoa maoni yako, ni yapi, ni sawa ama sio sawa.
Very true.
Yes, kwa hiyo tutasoma kwenye mitandao yetu ya kijamii, tutasoma na tutapata pale.
Very true.
Na ulikuwa na mimi the one and only Miss Annie WG.
Na mimi ni Malkia Witness Peter.
Yes, na usisahau hii ni 2025, mwaka wa kustawi.